I can assure you, my brothers and sisters, Nzoia shall never die. Na Nzoia itabaki kusaidia watu wetu. Wale wafanyakazi wetu mlikuwa hapa, tunawaomba wale ile ndugu, tunawaomba. Uchumi yetu ilikuwa imeraruka kabisa, lakini hakuna, mimi nikiwa hapa, it is not possible for you not to be paid. Mtalipwa. But it's not possible for you to be paid because you have put a gun on somebody's head. It will not happen. Mtalipwa. Hata nimekaa na Makali, tumetoka Naivasha, tumeketi na waziri wa finance. Nimemwambia katika budget ijayo weka 2 billion shillings tulipe wafanyikazi wa sugar factories. Nzoia has the highest. Na mtaenda kulipwa. Na hakuna mtu atakuja hapa kusema esina chie nafumbusia halileko. Hapana. Hiyo ni kazi mlitutuma kufanya. Kwa hivyo ndugu zangu, wanasema wazungu wanasema between promise and action there must be patience. Between promise and action there must be patience. Hii mambo itafanyika. Katika supplementary ijayo tutahakikisha kama inawezekana tusukume kitu kidogo, lakini main budget tunawekea 2 billion shillings kumalizana na kazi ya wafanyakazi. Na tumemwambia ule ameingia hapa kutengeneza Nzoia, lazima alipe mkulima, alipe mfanyakazi. Na serikali ilimwambia kila akiuza gunia ya sukari, pesa kidogo inawekwa kando. Kama huyu mama Chenja amepata pesa yake, mwisho ya mwaka atapata bonus kutoka ile sukari imeuzwa throughout the year. Kila mkulima atapata bonus yake kidogo kidogo. Mumias mwaka jana walilipa, hapa Nzoia mtalipa.